Wewe unatoa shilingi ngapi babu?
Hii si unajua mpaka ukatoetoe maloki.
Eh.
Uko mwenyewe au umekuja umeletea ugeni wewe?
Sema unatoa shilingi ngapi? Mimi sina ugeni, mimi mwenye kamanda hapa, kamanda kweli.
Kijana ambao tuliwasiliana na wewe ndio huyu hapa na mdogo Eh,
Ndio yule kijana wa kazi. Mbona umechelewa sana kijana?
Ndo kama baba sasa nimebaki kwa wale watoto. Inabidi sasa nianze kutafuta, nianze kuwatafutia wale wadogo ili wale.
Sasa hizi?
Salama.
Asante. Naona upo na asante, tunashukuru.
Tupo tu hapa toka asubuhi. Tunaosha vyombo.
Na wewe ulitoka sio?
Nimechoka tu. Nilikuwa nafua fua. Nikaamua sasa hivi nifanye usafi wa vyombo.
Sawa. Mimi ndo nilitoka huko. Nimepambana hivyo hivyo, japo ndo bado sijazoea, lakini nashukuru Mungu.
Inshallah kikubwa dua.
Eti sasa kuna kidogo tumepata hapa. Ikiwezekana tushare hapa.
Kulinda.
Siku mbili tatu hizi ndio hivyo. Hata kesho tena naweza nikatoka tena. Kitakachopatikana ndio hivyo.
Sawa.
Sawa eh?
Tazoea. Maisha ndio haya haya.
Eti basi ndio hivyo. Sasa ngoja na mimi kwanza niangalie utaratibu wa kuoga. Haya. Oa kaka. Oa. Karibu.
Ah.
Na mdogo wangu.
Oa.
Mambo vipi?
Aisee safi.
Uzima unapatikana?
Uzima unapatikana.
Kwa nimepumzika bana leo kama sijisikii vizuri hivi.
Naona nani vingine hapo huko.
Sasa karibu bana.
Aisee nimekaribia.
Vipi lakini huko utokako?
Kazini kule safi.
Kazi umeikutaje lakini?
Kazi ndio hivyo, si unajua.
Ndio.
Kazi kama zile inatakiwa moyo.
Yaani hapo tu ndo ambapo mimi nakukubaliki sana mdogo wangu. Unajua kazi bana. Na nahisi mimi nimekupeleka kwenye ile kazi, lakini sijamaanisha ndo kazi yako ya milele kwa sasa hivi.
Hata mimi naelewa.
Ila mimi nimekupeleka kwenye ile kazi angalau ujishikize kidogo. Sawa mdogo wangu?
Sahihi.
Kwa hiyo kikubwa zaidi komaa. Boss mwenyewe yule ana shida kabisa afu ni rafiki yangu sana.
Hata mimi nimemuona hana shida.
Umeona?
Hata mimi nimemuona.
Yaani ni rafiki yangu sana. Wewe boss mwenyewe mimi namkubali sana. Sawa mdogo wangu? Karibu bana, mimi mwenyewe leo nilikuwa sijisikii vizuri kabisa, kwa ndio maana hata yenyewe umenikuta mapema sana leo nimewahi kupumzika. Nimewahi kupumzika leo, nilikuwa yani sijisikii vizuri kabisa, yani kama sio kichwa kinagonga sio vipi, ila
Vipi dawa ushatumia?
Kwa kweli mimi na dawa ni vitu viwili tofauti, lakini namuombaga sana Mwenyezi Mungu bana iendelee hivi. Yani hali yangu iendeleage tu hivi hivi, kwa sababu mimi hata kama nikijisikia kidogo maumivu, kichwa kinagonga, sio mpenzi wa kutumia dawa.
Ndio vizuri usijizoeshe sana kwa sababu sometimes inakuwa ni shida.
Ni kweli. Unajua na madawa haya hospitalini saa zingine yanakuwa na side effect hivyo mdogo wangu. Kwa kama wewe umewahi kurudi basi hamna shida.
Vipi maswala ni aje?
Maswala ya chakula. Shemeji yako alikuja sema amezingatia. Kwa hiyo ukifika mezani tu pale kuna chakula, wewe wala hata usiwaze mdogo wangu.
Ndio kitu nilikuwa nawaza.
Usiwaze, hapa ni nyumbani sawa. Hata kama siku nyingine hajazingatia basi wewe nijulishe tu.
Unaona? Mimi ni blaza yako bana.
Hamna shida.
Kwa hiyo siwezi nikakutupa kabisa mdogo wangu.
Ah, usiwaze.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Haya haya, karibu. Ngoja na mimi niingie bana.
Jambo afande. Mkuu, taarifa zote nimezikusanya, upelelezi wote umekamilika, hivyo nasubiria maelekezo kutoka kwako. Nilichogundua, Jambazi Selemani jina lake halisi ni Haruna na anajihusisha na kumiliki magenge ya kihalifu. Hivyo mkuu, ikiwezekana atiwe nguvuni haraka iwezekanavyo.
Mwenyekiti, sasa hizi bwana.
Naam. Salama.
Kwema kabisa.
Sawa.
Bwana, sisi tumekuja na lile swala letu tulozungumza, tumekutana siku ile. Huyu bwana ndio dalali, huyu bwana ndio kanitambulisha kama ndio tajiri, huyu dada yangu, huyu bwana sasa mimi simfahamu, labda ndio tutatambulishwa huku bwana.
Ya. Kwa hiyo ndio tajiri.
Tajiri ndio huyu.
Haya, karibuni.
Haya, asante sana.
Haya.
Nashukuru sana.
Ndio, ndio.
Karibu tajiri.
Nashukuru. Kwanza kabisa nijitambulishe. Majina yangu naitwa Rawaya Msibela. Na kama jinsi swali lilivyosema hapa, huyu nani? Huyu hapa ni rafiki yangu. Kwa hiyo ndo maana nimekuja naye ili kwa ajili ya kukamilisha hili swala.
Sasa bwana, nafikiri ushamweleza hata bei tulikuwa tunahitaji eh?
Naam, nishamweleza.
Ushamweleza eh?
Vizuri.
Dada umelizika? Biashara inafanyika leo. Haya bwana, tunakusikiliza sasa mheshimiwa, kama bei ushaelezwa, nafikiri hamna mjadala tena hapo.
Ni sahihi kuhusiana na bei, nimeridhika nayo kwa sababu nyumba yenyewe nzuri na nimeiona na nimeipenda. Ya mimi na cash.
Yote na yote kwanza. Hati kwanza sijaiona ndo tufanye biashara. Tunafanya biashara tu kwa mdomo vipi?
Sisi swala la hati mtatoa hela nusu, alafu hati mtapokuja kumalizia ile hela nyingine, hati itakuwa tayari tushawatayarishia.
Ngoja bwana Rudi. Ngoja. Biashara ziendagi hivyo. Huwezi ukafanya biashara bila hati ya nyumba. Sasa biashara gani tunafanya hivi?
Hivi dada, ile dada, ile karatasi ya hati hivi uliwekaga wapi?
Kisheria ni kosa.
Sisi ni maafande kutoka kituo cha kati, mko chini ya ulinzi.
Tunakosa gani tena mpaka tuwe chini ya ulinzi?
Taenda kujielezea kituoni.
Ni madogo ndo hawa hapa.
Ndio.
Ndio.